To my channel. And also press this bell icon.
Yule sio kama anaongoza baraza la wazee, yule anaongoza baraza la wachawi la Yanga. Lakini msimu huu wanagonga ukuta, wanagonga mwamba. Kwa mzee Mpili huko Ikwiriri Rufiji. Hawa ni washirikina. Na ndio maana msimu huu akili itawakaa sawa. Ile kanuni lazima ipite. Ukikamatwa na vitendo vya kishirikina, ukiruka ukuta, ukipatikana kitendo chochote cha ushirikina, unanyang'anywa pointi ngapi? Pointi 3. Na msimu huu hata kama TFF hiyo kanuni haitotumika, tunatumia msemo wetu ubaya ubwela. Yaani utakachotenda ndicho utakachotenda. Ukiruka ukuta tunaruka ukuta. Ukiloga tunaloga. Ukibana tunabanua. Ukitoa rushwa tunatoa rushwa. Yaani hiyo iko wazi kabisa. Ukinunua marefa tunanunua marefa. Yaani msimu huu ubaya ubwela, utakachofanya ndicho utakachotenda. Yaani comes around goes around. When you did, we going to do. When you do, we going to did.
Kumbe ile mzee Mpili ya kwamba yeye ndo ambaye anaongoza kamati ya wazee ndani ya Yanga ndiye ambaye kidogo yupo kwenye kamati ya ufundi.
Haongozi kamati ya wazee, yule anaongoza kamati ya wachawi. Haendi peponi yule mzee. Yule ni kamati ya wachawi, hana cha kamati ya wazee. Kwani Simba hakuna wazee? Wewe umesikia kuna mtu anaongoza kamati ya wazee? Yule anaongoza kamati ya wachawi. Wameenda Ikwiriri huko, wamempeleka Chama si Baleke Ikwiriri huko. Wameonekana wanasuga wajifanya eti tunaenda kumtambulisha Chama. Tangu lini wakaenda kumtambulisha mchezaji Ikwiriri? Umeelewa? Watakuwa wafanye vitu wajue kuna Mungu na kuna pepo. Pepo haimhitaji mshirikina. Na mshirikina Mwenyezi Mungu ameshasema atamtia kwenye moto milele daima. Hivi mchezaji ambaye hana kiwango mbona tukimwacha wanawachukua? Wachezaji wa Simba wote walioachwa na Simba wamechukuliwa na Yanga. Wachezaji wa Simba si hawana viwango? Si ndio? Tunawasajili hawana viwango. Okra Magic si alikuwa hana, wanasema hivyo hivyo hana kiwango. Hawakumchukua Yanga. Mkude si walisema babu mzee kachoka hana kiwango. Hawakumchukua Yanga tulivyomwacha. Chama si wanasema Sonchiba hana mbio, hana nguvu, hajui kugongana. Sasa hivi hawajamchukua. Si ndo kiki status yao sasa hivi ya timu yao. Umeelewa? Kwa hiyo wachezaji yoyote akiachwa na Simba kwa Yanga kwao ni bora. Lakini huku akija wanasema hawana viwango. Baleke si tumemwacha Baleke. Wanasema hana kiwango. Si wamemchukua? Sasa si wanasema hawana, tunasajili wachezaji hawana viwango. Mbona tukiwaacha wanawachukua? Kwa hiyo wanawaroga. Na hii mzee ashasema. Na Dalali atanii. Dalali akiongea jambo atanii. Dalali ameongoza Simba miaka 8, hajawahi kufungwa na Yanga hata mechi. Yule mzee. Mzee Mpili si alipiga kelele, unakumbuka ile finali ya Kigoma? Alipiga kelele watu walifunga goli moja hapa la Zawadi Mauya lile kabahatisha. Oh, mimi si nini, si nini? Si ndo wazee wa Yanga. Akaamua njoo Kigoma. Hassan Dalali ndo alikabidhiwa timu, kwa alimfunga Hassan Dalali. Dalali hajawahi kufungwa na Yanga. Yaani hilo ndo maana Yanga sasa hivi wamechanganyikiwa. Mwenye timu yake kashakabidhiwa chumba chake, chumba namba 4. Na mwenye timu yake ndio yule ameshakabidhiwa timu yake.
Chumba
Nataka kodi namba 40. Umeelewa?
namba 4 kuna nini huko?
Na ameshasema kabisa kwenye press kabisa, kashasema wachezaji wa Simba hawalogeki tena. Lakini hiyo iko wazi. Unakumbuka Jose Luis Miquissone wakati ana mechi ya kwanza tunacheza, kuna shabiki mmoja aliingia pale siku ya Simba Day, alienda kumkumbatia Jose Luis Miquissone akamshika miguuni huko. Na wale nani wale walinzi walimwachia yule jamaa akapita, ilikuwa ni njama. Yule jamaa alivyoenda kumshika miguu tu nani Bernard Morrison, baadaye anahojiwa nje anasema Jose Luis Miquissone kushne, na kweli Jose hakuonekana tena. Utamwona Jose atawaka. Na kule alikopelekwa Jose amepelekwa tena kwa mkopo. Bado ni mchezaji wa Simba. Kapelekwa Yudisongo kwa nani ile timu anaenda kucheza kule kwa mkopo kwao. Akajitafuta atarudi. Dirisha dogo atarudi. Na ndio maana akapelekwa timu ambayo haiendi kwenye mashindano ya kimataifa. Yudisongo alimtaka akamwambia umeelewa? Kwa hiyo ile thank you sio thank you tu hivi hivi, amepelekwa kwa mkopo kama alivyopelekwa kina Moses Phiri. Lakini kiuhalisia wachezaji wa Simba wanachezewa na Yanga. Moses Phiri alikuja hapa mechi 11 goli 10. Au umesahau? Kapigwa misumari mpaka leo. Kapotea yule pale. Chama mwenyewe huyu alimpoteza na vile vile. Tangu arudi kutoka Berkane biashara yake kwa imeisha. Umeelewa? Bosi karudi, tajiri alogwi. Na kitu chochote cha tajiri akilogeki. Mtu mwenye hela nyingi huwa kitu chake akilogeki. Watu wangekuwa wanalogwa, Wangeenda kuloga benki waingie mle ndani wakachukua hela. Nenda CRDB au NMB. Kaloge mle uingie ndani. Wachawi si wanaingiaga kwenye pembe, wanaingia wanaenda kuchezea watu kwenye manyumba zao. Mbona waingii benki wakachote hela mle ndani? Mtu mwenye hela alogeki, na tajiri ndo alorudi ndo alikuwa mwenyekiti wa bodi. Na vitu vyake huwa havilogeki. Yaani wamekwisha. Wote utamloga maskini mwenzio. Sio tajiri namba moja barani Afrika kwa ngazi ya vijana wenye miaka 40, chini ya miaka 40. Tajiri namba moja East Africa. Yule ana trilioni 9. Mwenye pesa alogeki. Na ukimloga mwenye pesa unatafuta umauti. Sababu yake amua kukuloga, anaweza akatoa chochote kile akakupotezea mbali. Tunaweza tukaamua tukafunga mpaka klabu yenyewe. Klabu yenyewe ishalogwa ile. Ile imelogwa tangu ilivyoanzishwa, kwa sababu kama una akili timamu mwaka 36 unaanza huku kote mapoli huku. Kwa nini klabu wasilete hata hapa Mission Quarter au Kariakoo? Sasa uone kama wamelogwa. Yaani wewe ndo wa kwanza kuanzishwa Tanzania, ndio klabu ya kwanza kuanzishwa Tanzania, lakini wanakaa sehemu ambalo sio rasmi, hakuna namba pale. Lakini Simba imeanzishwa juzi, namba yetu 36 37, majengo mawili yale pale. Umeelewa? Lakini wao ndo wa kwanza kuzaliwa. Lakini mpaka leo wanakaa sehemu ambazo hazina namba, sehemu ambazo sio rasmi, sehemu ambazo wanatakiwa watu wote waondoke kule chini. Jangwani hakuna namba. Ukitoka jengo la Yanga nyumba inayofuata namba 1. Kwa nini Yanga isiwe jengo lao lisiwe namba 1? Maana yake pale hakuna namba. Jengo ambalo limekaa sehemu sio rasmi, ile sehemu ni sehemu ya jangwa. Umeelewa? Kina Karume pale kipindi hicho wazee wetu wanafanya harakati za nchi, walikuwa wanapata sehemu ya kupumzika pale, wanakaa upepo upepo. Unajua ule ni ukanda wa bahari kipindi kile. Hapa hakuna majengo ya aina yoyote mpaka Muhimbili ile. Bahari unaiona ile Selander Bridge. Pale upepo unapita. Wanapunga hewa pale ili kukaa kuongelea harakati zao za kuigomboa nchi hii. Umeelewa? Baada ya wao kuanzisha timu kwa ajili ya kuwaficha ficha wakoloni, ndo baadaye sasa uhuru ulipopatikana 64 wakaitwa, ndo akakabidhiwa rasmi kwamba bwana jengeni hapa, ndo akajenga pale, lakini pale hapana namba. Umeelewa? Jengo la Yanga halina namba. Na kama kuna mtu anaijua namba yake aje, mimi nampa laki. Nampa laki.
Tukiachana na hiyo GB 64, kuna barua jana ambayo iliweza kutolewa na uongozi wa Simba kuhusu CEO wa timu. Kajula anaenda kumaliza mkataba na hayupo tayari kuweza kuongeza mkataba. Kuna tetesi nyingi kwamba huenda tutamkuta Babra au kuna CEO mwingine kutoka Burundi ambaye huenda akaja kukaimu. Je, hii nafasi ya CEO ambaye ni mtendaji mkuu wa timu, ambaye mambo yote ya timu ndiye ambaye anapaswa kuorganize, kijiti chako unakipeleka wapi? Tuje na CEO mpya au tumwachie mwanadada ambaye katika miaka 4 ambayo ameongoza amefanya vizuri, lakini pia wana Simba bado mnamhitaji?
Babra mpaka sasa hivi anafanya shughuli za Simba. Tangu 16 kabla hajawa CEO, bado Babra alikuwa anafanya shughuli za Simba. Na mambo mengi ameanzisha Babra. Umeelewa eh? Na masio pale wako wengi. Kuna CEO mwenyewe kabisa wa kwanza pale alikuwa nani? Crescence Magoli yupo. Umeelewa eh? Na Babra mwenyewe tayari yupo na ndo alopeleka timu Misri. Mimi nadhani sioni Babra. Atakuja kwa Babra tu. Atarudi kwa sababu bosi amerudi, lazima naye atarudi. Na Kajula mkataba wake umeisha, anaendelea na shughuli za Simba. Kajula unapozungumzia mitandao yote ya Simba, mambo ya Simba, WhatsApp nini sijui nini, wapi za Simba zote, yeye ndo establisher, ndo discover na ndo establisher wa haya mambo. Kwa hiyo bado atakuwepo ndani ya Simba, isipokuwa nafasi ya CEO atampisha mtu pale afanye nini, akae. Yeye akiendelea kufanya shughuli zake na shughuli za Simba atakuwa anafanya kama part time. Yupo yule ni mwanachama wa Simba kabisa. Inapotokea tatizo sio hayupo, basi yeye anakava, anaendelea na kazi, akipatikana anaendelea. Kwa hiyo mimi no doubt wala sina shaka kwa kuondoka kwake. Yule aondoke, bado yupo ndani ya Simba, isipokuwa anatoka kwenye kiti cha usio, kuna mtu anakuja kukaa pale. Kama ni Babra, kama ni yote, tutapewa taarifa official kwenye akaunti za Simba, tutakuja tutaona.
Lakini watu wanatamani kuona ile partner kati ya Magoli na Babra, kwa sababu katika miaka 4 ambayo Simba mnachukua ubingwa, ndio hawa watu wawili ambao walikuwa wapo fronti sana kwenye timu.
Na ukitaka kuona dalili, angalia sajili, ndio utajua watu ni watu wa aina gani, kwamba bado tayari washauri wanafanya kazi pamoja. Sajili zao za kipindi kile ndio sajili zinazofanyika sasa hivi. Kwa hiyo mimi sina shaka kabisa partnership ya Crescence Magoli, Mo Dewji pamoja na nani? Na mwanamama Babra inaenda kuleta tena mafanikio Simba. Hawajawahi kufeli hao. Wamekaa miaka 4, wamechukua makombe 4 ya FA, makombe 4 ya ligi. Na sasa hivi wamerudi tena, natumaini mkasi ndo ule ule.
Ukiwa off mic umezungumzia uzinduzi wa jezi, lakini pia umesema tajiri ameweza kukodi treni zima hili la mwendokasi kuweza kuhakikisha kwamba mnaenda kuzindua jezi Morogoro. Hii ikoje?
Hii ni taarifa ambayo ishatumwa tayari kwamba wana Simba wote wajiandae tu na t-shirt yako ya Simba ndio itakuwa nauli yako ya kutoka hapa kwenda Morogoro. Tutapanda SGR. Bewa zote ile treni itakodiwa lile. Tunaelekea Morogoro kwenda kwenye uzinduzi wa nini? Wa hamasa, sawa, hamasa za uzinduzi wa nini? Wa jezi pamoja na nini? Hamasa za Simba Day kuelekea kwenye kilele cha Simba nini? Cha Simba Day. Kwa hiyo Simba Day inaenda kufunguliwa Morogoro msimu huu.
Mwisho kabisa kuna tetesi ambazo bado zinasambaa na umesema katika wachezaji 12 kuna nafasi moja ya mchezaji wa kigeni kuweza kuja kukava pale katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Watu wanamwimba sana Mpanzu. Wewe unaona Mpanzu anakuja kufaa kuweza kuhakikisha kwamba anafikisha Simba katika nchi ya ahadi?
Mpanzu ni mchezaji bora. Ni mchezaji mwenye spidi, sawa eh? Ni mchezaji ambaye umri wake ni mdogo na ana uwezo wa kupambana, yuko vizuri sana kwenye commitment. Ana uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kutoa assist na ana uwezo wa kucheza namba zote zile za mbele. Kwa hiyo akija Simba ni sahihi, tunasubiria tu. Lakini ikishindikana Mpanzu, kuna Mnigeria na vile vile. Naye anatumia mguu wa kushoto, anapiga miguu yote miwili kama design ya kina Miquissone. Simba vyuma vinakuja, bado nafasi moja itajaziwa tu.
Mwisho kabisa mezani kwako kuna kama kadi nyingi, unaendelea kufanya usajili lakini pia unaendelea kuweza kuwasajili wanachama wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ikoje? Mtu ambaye hajui utaratibu lakini pia mtu ambaye sio wa Karume anapataje sasa wanachama lakini pia anapataje kadi?
Hizi ni kadi za benki. Uwezi ukawa mkoani ukazipata, lazima uwe hapa physically. Umeelewa eh? Kama unakuja kwenye Simba Day utakuja, utakata, utajiunga na tawi la Karume Unstoppable, tawi ambalo katibu wake ni GB 64. Umeelewa? Kwa hiyo hizi ni kadi za CRDB. Juzi hapa zililetwa zimeisha, kwa sasa hivi leo wamezileta zingine zinaendelea kukatwa. Kwa hiyo hamasa za ukataji kadi wa mashabiki. Tusiwe mashabiki oya oya wa kuongea. Tunachotakiwa tukate kadi, kwa sababu kupitia kadi hizi utaongeza kipato cha timu ya Simba, ambapo ndio itawapa jeuri viongozi wa kutuletea wachezaji aina wachezaji tunaowataka sisi na kuwalea vizuri, na wachezaji wasiweze kurubuniwa, watalipwa kwa wakati kupitia kadi za nini? Kadi za mashabiki, ambazo hizi kadi umuhimu wake ndio zinazokupelekea kwenda kukata kadi ya nini ya wanachama, ambazo zitafunguliwa nadhani mwishoni mwa mwezi huu au kuelekea mwezi wa 8 mwanzoni. Kwa hiyo huwezi kuwa mwanachama upata kadi ya wanachama, lazima upate kwanza kadi ya nini? Ya mashabiki. Kwa hiyo hii kadi ya mashabiki ndio inakuwa kama funguo yako ya kupatia kadi ya nini? Ya wanachama. Kwa hiyo wana Simba wote, ili tuongee vizuri, tunatakiwa tuwe wanachama wa Simba. Na ili uwe mwanachama unatakiwa uwe mshabiki wa Simba. Na uwezi ukawa mshabiki bila kuwa na kadi ya CRDB Bank. Kwa lazima ukate kadi ya CRDB Bank au NMB Bank. La sisi tawi letu tumeamua kuchagua CRDB Bank, ndiyo benki tunayoitumia, benki sahihi kwetu kwa ajili ya kukata kadi za mashabiki, ambayo hii kadi utaitumia kama kadi ya benki, ni Visa card. Utatumia kwa malipo yako, utaitumia kuhifadhia hela zako na kutoa hela zako na kufanyia shughuli zako zote za kibenki kupitia kadi hii.
Shukrani.
Asante sana.